Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika mzunguko wa pili ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchi ya Uganda, Afrika Mashariki na ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuzikutanisha timu ambazo zinatokea Afrika Mashariki. Hapa tukienda kuiongelea klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa, wakialika klabu ya soka ya Vipers kutokea katika nchi ya Uganda, ukiwa ni mchezo wa raundi ya 4 na ni mchezo wa marejeano hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu unachezwa siku ya Jumanne tarehe 7 ya mwezi wa 3 2023 majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Simba wenyewe wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu, kwa Mkapa ni sehemu ya machinjioni. Licha ya Simba kuanza vibaya katika dimba hilo dhidi ya Raja Casablanca, basi wanaamini watakwenda kurudisha heshima yao katika dimba la Mkapa dhidi ya Vipers, ambapo Simba wanaamini watakwenda kuifunga klabu ya soka ya Vipers. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni mshabiki wa Simba na unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kushinda dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers, embu bonyeza like, alafu nenda eneo la kucomment katika video hii hapo chini, ka comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Nenda ka comment na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako na atakwenda kujibu wewe unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine head to head klabu ya soka ya Simba Sports Club pamoja na Vipers katika historia yao zimewahi kukutana mara moja, ambapo katika hii mara moja ni hatua ya kwanza ya mzunguko wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo timu hizi zilikutana katika uwanja wa St Mary Kitende, ambapo Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kule Kampala, Uganda. Kwa hiyo Simba anakwenda kukutana na klabu ya soka ya Vipers tena kwa mara nyingine, ukiwa ni mchezo wa pili hatua ya makundi hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kunako msimamo wa kundi la Simba, ambapo ikumbukwe Simba wapo kundi C la ligi ya mabingwa barani Afrika, basi wako nafasi ya tatu Simba, huku Vipers wakiwa nafasi ya nne. Anayeongoza ni Raja Casablanca, ambapo Raja Casablanca tunafahamu ana pointi 9 na ameshinda mechi zake zote, huku klabu ya soka ya Simba ikiwa na alama 3 wakiwa nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 3. Klabu ya soka Simba ameweza kushinda mechi moja tu. Na kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Vipers kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Baadhi yao watakwenda kupumzishwa kwa kukosa nafasi, huku wengine wakiwa na majeraha. Tukienda kuanzia kwa upande wa wachezaji ambao watakwenda kupumzishwa ni golikipa namba 3 Ali Salim, Jimson Mwanuke, Mohamed Musa, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Ismael Sawadogo, na mchezaji mwingine ambaye atakwenda kupumzishwa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Nasoro Kapama. Lakini kwa upande wa wachezaji wenye majeraha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Kibu Dennis, ambapo Kibu Dennis tunaona majeraha haya yatamweka nje na ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza kwa kiwango cha hali ya juu katika mchezo wa kwanza Simba walipokutana na Vipers. Mchezaji mwingine atakayekosekana kwa kuwa na majeraha ni Augustine Okrah the Magic, ambaye naye pia anasumbuliwa na majeraha. Kwa hiyo mchezaji huyu naye pia atakwenda kukosekana. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwakosa katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Vipers. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kama unaamini Simba itashinda, comment hapo. Asante, bye bye.